Taja Mheshimiwa Mariam Ditopile Mzuzuri, Mheshimiwa Charles Mhando Njama ajiandae.
Nashukuru Mheshimiwa Mwenyekiti kwa kunipa fursa hii. Ni neema ya Mwenyezi Mungu amenijalia kuwa sehemu ya bunge hili tangu bunge la 11 na 12, lakini kwa mara ya kwanza tangu Mwenyezi Mungu anipe fursa ya kutambulika humu bungeni na cheti na sio orodha ya majina, ndiyo nimesimama hapa kuweza kutoa mchango. Kwa hiyo nichukue fursa hii kumshukuru sana Mwenyezi Mungu, lakini kukishukuru sana chama changu cha Mapinduzi chini ya Jemedari Daktari Samia Suluhu Hassan, lakini kipekee kuwashukuru wananchi wa jimbo la Kondoa mjini. Haikuwa rahisi, lakini yametimia, na mimi nina watoa hofu. Watu wafupi, hatuna maneno mengi, lakini huwa tunaonekana kwa vitendo. Wawe na moyo wa subira. Ilani imeeleza vizuri maendeleo. Tunamwona Mheshimiwa Rais na baraza aloliteua wanaofanya kazi, basi mimi kiraka wao waje wanipime 2030 kwa maendeleo yatakayomiminika ndani ya jimbo la Kondoa mjini. Mheshimiwa Mwenyekiti, naomba nichukue fursa hii. Kama nilivyosema, hii ni kipindi cha tatu na kila mtu anajua mimi ni mkulima kweli kweli. Naweza nisichangie hoja yoyote ndani ya mjadala wote ama mkutano wa bunge, lakini sitoacha kuchangia kilimo. Najua yako mambo huko nyuma tulikuwa tunashauri, lakini hayafanyiwi mpaka kazi yakatugusa. Lakini kipekee nimpongeze Daktari Samia Suluhu Hassan. Kwa kweli mwanamama huyu tangu ameingia madarakani amekuwa pioneer ya namna ya kuwekeza fedha na vitendo kwenye sekta ya kilimo. Makofi mengi kwake Mheshimiwa Rais. Nataka tu niongee, kuna wenzangu waliopata kuchangia jana walisema hatuna kipimo. Mimi naomba niwaambie, wakati anaingia madarakani Daktari Samia Suluhu Hassan, bajeti alikuta ilikuwa bilioni 294, lakini bajeti tulomaliza iliyomalizika kutekelezeka 25/26 ilikuwa trilioni 1.19. Niwape hesabu rahisi kabisa. Ingekuwa basi katika bajeti hizi mbili tumepokea 1% tu ya matoleo, kule 294 tungekuwa tumepokea bilioni 2.94. Kwenye hii trilioni 1.19 tungekuwa tumepokea matoleo ya 1% tu, basi ingekuwa bilioni 11.9. Kwa hiyo mwenye macho haambiwi tazama. Na leo naomba nichukue fursa hii kumpongeza Mheshimiwa Rais kwa kuwa na jicho la maono la viongozi wa kufanya nao kazi. Mimi ni declare interest, ni makamu mwenyekiti na nimefanya kazi na mawaziri wawili. Nimpongeze sana aliyempa kijiti Mheshimiwa Chongolo, Hussein Mohamed Bashe. Yeye wakati anapewa jukumu hili akisaidiwa na Mavunde, waliweka document ya kuweza kupeleka kilimo kuchangia 10% itakapofika 2030. Lakini nimpongeze zaidi Mheshimiwa Chongolo, huyu ni kiongozi na ni kiongozi mahiri kweli kweli. Mawaziri wengi hawana continuity, wakiingia kwenye wizara wanaanzisha mambo mapya. Alikuja kwenye kamati kuja kutueleza mipango yake, anaanza pale wenzake walipoishia. Na uzuri anayo majembe Mheshimiwa Naibu Waziri Silinde msikivu, anafata yale maelekezo anapopewa. Mimi nawatakia kila laheri. Lakini kwa watendaji yupo kiongozi wao, katibu mkuu Mweli, haki ya Mungu, huyu jamaa hana maneno mengi kama watu wafupi, yeye ni vitendo na utendaji. Kwa hiyo mimi nina uhakika wakurugenzi wote wa taasisi ambazo ziko chini ya Wizara ya Kilimo, kazi mnaifanya na tunaiona. Sasa kipimo ni kipi? Kwenye bajeti kuna kutengewa bajeti, kuna fedha lakini sisi kama bunge kazi yetu pia ni kusimamia zile fedha zinazoenda zinafanyiwa kazi. Mimi niwapongeze kilimo, fedha ndogo lakini kazi ni kubwa. Leo hii unasema huna kipimo cha kuipima Wizara ya Kilimo. Leo Mtanzania masikini wa kawaida kule kwangu Kingale anapokea mbegu ya alizeti ya ruzuku. Leo anapokea mbolea ya ruzuku kutoka kwa serikali yake. Leo Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kipindi hiki cha miaka 5 ya utekelezaji wa bajeti na ongezeko hili pamoja na fedha zinazotoka, mazao ya chakula yamepanda kutoka milioni 17 tani mpaka milioni 23, ongezeko la zaidi ya asilimia 38. Leo tukiongelea utoshelevu wa chakula, mama yangu Mheshimiwa Kilango ametoka kuliongelea. Tulikuwa tuna utoshelevu wa asilimia 126, leo tuna utoshelevu wa asilimia 130.